إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan alhayau wa fawaiduhu, haya na faida zake. Mwanadamu afaa jipambe na tabia na akhlaq zilizo njema, bali miongoni wa mambo ambao kwamba manabii wa Allah tabaraka wa taala na mitume wake kwenye kufundisha kwao, kila nabii na kila mtume ilikuwa akifundisha watu tabia njema na watu kujipamba na tabia zilizo njema na tabia zilizo nzuri, mpaka kufikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye lilikuwa ni hilo hilo, mpaka akatokwa na maneno kwa kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia zilizo njema. Yani mwanadamu ni ajipambe na husnul khuluq, tabia ambazo kwamba ni nzuri. Na miongoni mwa tabia zilizo nzuri ni alhayau, mwanadamu kuwa na haya. Ujipambe na sifa ya kuwa na haya. Kijipamba basi ni dalili ya kuonesha ya kwamba wewe muumini wa kweli, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alhayau minal iman, mtu kuwa na haya ni dalili na sifa kuonesha ya kwamba mtu ana imani. Na leo hapa nataka kusema ya kwamba kwa sote kwenye kulifahamu hili, hajipambi mtu na tabia ya haya kisha akahasirika kwenye mambo, kwa sababu alhayau la yati illa bikhair, haya haileti isipokuwa mambo ya khairi. Alhayau khairun kullu, ni khairi tupu. Huwezi mwanadamu kujipamba na sifa ya kuona haya kisha ukaharibikiwa na mambo katu, wala haliwezi hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaweka wazi haya na akayapambanua haya. Sasa haya kuna aina mbili, kuna alhayau baina alabdi wan nas, kuna haya kati ya mtu na watu, sisi kwa sisi. Mfano, nala chakula hapa, kaona haya kusema sahibu yangu, rafiki yangu aniangalia mimi nala na mimi simwambii karibu.
Pale pale ukatokwa na maneno ukamwambia rafiki yako, karibu tule. Ingawa kileo leo si karibu tule, leo ni karibu nala. Kujitoa tu kwenye dhima, usiseme sikukaribisha, lakini hukuambia karibu nala, natoka kwenye lawama, lakini sitaki uje, kwa sababu si yoyote ambaye kwamba huweza kumkaribisha mtu kwenye kula. Mmoja alikuwa na sifa hii ya kupenda kula sana, hapishwi na chakula. Aonapo watu kula tayari naye hutaka kutia mkono wake. Siku hiyo akaona kaumu ya watu wala chakula, kunani huko? Jamaa akamwambia twala. Sasa mmoja aliyoko pale naye mbe kwamba ni mroho si haba, kamwambia yule hakaribishwi, ushaharibu. Basi alipoambiwa twala, akasema mwala nini? Mwingine akasema niatieni mimi nimjibu. Kamwambia twala sumu ili asije. Basi pale pale akamwambia nimechoka kuishi, watanami nije nile sumu mpate kufa. Kumbe si sumu, mmofa na kuku. Si yeyote aizae kumkaribisha mtu kwenye kula. Kwa hivyo kuna haya kati yetu sisi kwa sisi. Kisha kuna alhayau baina alabdi wa rabbihi, kuna haya kati ya mja na Mola wake mlezi. Kwa hivyo khutba yetu ya leo itazunguka kwenye sampuli ya pili ya mtu kwenye kuwa na haya. Mabarobaro wenzangu mlioko hapa, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awabariki, na Mwenyezi Mungu awahifadhi, na Mwenyezi Mungu awanusuru. Mimi ni mwanzo kuhutubu katika msikiti huu, lakini mmenifurahisha mabarobaro kuwaona nyinyi ndio wingi kuliko hata wazee. Mashallah, Mungu awape ufahamu kwenye dini na Mungu awape nyoyo za nyinyi kuipenda dini yenu. Haya ya mja na Mola wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilibaini hilo. Sikia vizuri sana. Siku moja aliwaambia masahaba zake, istahyu min Allahi haqqal haya, moneni Allah tabaraka wa taala haya, haki ya kumonea. Masahaba wakamwambia Mtume, inna nastahyi ya Rasulullah walhamdulillah, sisi twamonea Mungu haya na twashukuru Mungu kwa hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa dhaka, sio hiyo mnaofikiria nyinyi, la. Mtu akimwonea Mungu haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaini kwa kusema faliyahfadhi rasa wa mawa, ahifadhi kitwa chake na vilivyokusanywa na kitwa chake. Wanazuoni husema hifadhi macho yako, hifadhi masikio yako, hifadhi ulimi wako na mdomo wako. Macho yako yasitizame isipokuwa ya halali yanayostahiki kutizamwa. Lakini twasemaje kwa dunia ya leo, kwa macho yetu kwenye kutizama ya haramu na halali, yapi mingi? Macho yetu sana hutizama ya haramu kuliko ya halali, hususan kwenye mitandao ya siku hizi tuliona. Angalia hata TikTok ukiingia, si ni Ijumaa leo, ukipata tu mtu kapost inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, utakuta mtu hangoji hata kumalizika kwa aya, shascroll juu ashairusha. Lakini ikiwa inaofuata ni video ya kicheche, wasemaje hapo? Tataka kuiangalia na uingie ndani uangalie na mengine ambayo kwamba kicheche yo yafanya. Kwa hili na barobaro mwamjua kicheche ni nani? Ni kwamba macho yetu sisi hupenda kuangalia ya haramu, hatupendi kuangalia halali.
Mwasemaje leo kwenye mitandao hii hii kwa dada zetu, namna wanavyojianika na namna walivyojijaza kwenye TikTok? Msiba, wako uchi, hawaangaliliki, na imekuwa ni fahari leo binti wa Kiislamu kupata umaarufu ni ajiweke uchi kwenye TikTok. Lakini najiuliza, kama mababa na kama kina kaka na kama waume, tuko wapi? Haya hatuyaoni yanayofanywa? Hatuoni haya sisi kwa mambo yanayofanywa na dada zetu? Hatuoni haya sisi kwa mambo yanayofanywa na wake zetu? Hatuoni haya sisi kwa mambo yanayofanywa na wake zetu? Ni sisi tuwe na tanabuhi kwa hilo, ni macho yetu tuhakikishe kwenye kutizama, tutizame ya halali, tusitizame ya haramu ambayo kwamba hayastahiki kutizama. Kisha sikio lako, mmoja niliambia sikio, ya udhunu la tasma'i ghaira alhuda abada inna istimaaka lilauzari auzaru, ewe sikio usisikie isipokuwa ya uongofu na usisikie isipokuwa ya usawa. Hakika yako wewe kusikia maovu na machafu na ya madhambi pia ni madhambi. Twasemaje Waislamu wa leo kwenye kuisikia Qur'an na kwenye kusikia ndombolo na bongo flavor? Sana wapi? Sana twasikiza mziki kuliko hata kuisikia Qur'an. Hatujawa na hifadhi ya kumhifadhi Allah tabaraka wa taala, na hatujawa sisi na haya kwenye kumwonea Allah tabaraka wa taala haya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akabaini ya kwamba kwenye wanazuoni kuifanyia sherhe hadithi hii kwa kusema tuhifadhi ndimi zetu, ndimi zetu tuzihifadhi. Mabarobaro, angalia sisi, ikiwa kwa hasira, ikiwa kwa furaha, utasikia mtu mwambia rafiki yake wewe, kisha akataja uchi wa mama yake yule mtu. Subhanallah, wewe fulani, akataja uchi wa mamake yule mtu. Ina maana ndimi zetu hazikurutubika kwa kutaja mambo ya sawa, ndimi zetu zimekuwa chafu kwa kutaja mambo maovu. Lakini angalia Imamu Shafi rahmatullahi alayhi asema, ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thuban, ewe mwanadamu, kuwa na hadhari na ulimi wako usije ukakudona, hakika huu ulimi ni nyoka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kutaka kuwa na haya kwenye kumwonea Mola wake haya, kwanza kabisa falyahfadh rasa wa ma waa, ahifadhi kichwa chake na vilivyokusanywa na kichwa chake. Moja. Mbili, waliyahfadhi albatna wa ma hawa, na hifadhi tumbo lake na mambo yaliyokusanywa na tumbo. Wanazuoni wakatia tupu, wanazuoni wakatia mikono, wanazuoni wakatia miguu. Yote hizi zastahiki kuhifadhiwa. Lakini leo ni wangapi wanaostarehe na wanawake ambao kwamba si halali zao? Ni mimba ngapi leo zinaotolewa kwa mabinti wachanga kabisa na mabinti wadogo wadogo kwenye kutoa mimba? Hii ina maana ya kwamba hazikuhifadhika tupu kwenye kuhifadhiwa. Hatukumuonea Mola wetu haya kwenye sisi kuhifadhi tupu zetu, na vile vile isitoshe na miguu yetu yastahiki hifadhiwe. Miguu hii hii ndio inaokwenda gesti, miguu hii hii ndio inaokwenda kwa waganga na wachawi, na miguu hii hii ndio inaokwenda kwenye mahali pasiyostahiki, sivyo? Bali kisha wakasema na mtu ahifadhi mikono yake. Mikono yako hakikisha wasidhurike watu kwa kupitia mikono yako. Leo mabarobaro, na khutba zangu sana upenda kuzungumza na mabarobaro wenzangu, msishikie watu mapanga kwa hisani zenu, Awe Muislamu asiwe Muislamu, kile unachokipata umemdhulumu hata kama si Muislamu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika binnadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabih yadu alayka wa ainu llahi lam tanam. Si dhulumu kajiona una nguvu na una cheo, unaweza kudhulumu mtu kwa kuona upanga mkononi. Dhulma mwisho wake takujilia majuto, macho yako yatalala, lakini uliomdhulumu kainua mikono kwa Mungu hukuombea, na jito la Mungu halilali. Kuweni na tahadhari. Leo tukidhulumu watu, leo tukiwashikia watu mapanga, maafa na madhila mwishowe hurudi kwetu sisi. Hamuoni nyinyi, utasikitika. Barobaro wa miaka 16 apigwa na mob justice watu takriban 100, kwa kila mmoja kwenye kumpiga kwa jiwe, mwenye kumpiga kwa fimbo, mwenye kumpiga kwa shock, na mwishowe kuwashwa moto akamalizika. Haya ndio maisha mnaotaka mabarobaro wenzangu? Hivi ndivyo mnavyotaka kusifika katika huu ulimwengu? Hivi ndivyo mnavyotaka kuishi na familia zenu? Leo hakuswaliki malfajiri watu kwa kuogopa vipanga. Leo wazazi wetu hawana raha majumbani, saa zote atakuja fuatwa na mapolisi na askari, mwanako kafanya hii, mwanako kafanya vile. Ndivyo tunavyotaka? Tukiwa kwa sampuli hiyo, hatujawa sisi na haya kwenye kumwona Allah tabaraka wa taala. Na matumbo yetu Waislamu, tuhakikishe kila tunachokula kiwe ni chakula cha halali. Usicheze kamari kisha ukachukua chakula kwa wapelekea watoto, ni sumu, ni haramu. Walishe vilivyo vya halali. Kwenye mawili haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha na kuonesha ya kwamba mwenye kumwonea Allah tabarak wa taala haya, falyahfadh ar-ra'sa wa ma wa'a waliyahfadh al-batna wa ma hawa. Kuna mengineo mawili aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mtume akaendelea kwa kusema mwenye kumwonea Allah tabarak wa taala haya haki ya kumwonea, kisha akasema waliyadhkuril mauta walbila, na mtu akumbuke mauti, kifo na kufa kwake na kusagika kwake na kuoza kwake baada ya kifo. Sote tutakufa. Mawasiliano ya mbinguni na ardhini kufungwa. Mtume Muhammad aambiwa na Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku mutakaorejeshwa kwa Allah tabarak wa taala, kisha kila nafsi talipwa kwa yale aliyoyatenda na hakuna yeyote atakayedhulumiwa. Duniani ukipanda maharage, akhirani utavuna maharage. Duniani ukipanda mchele wa sunrise, akhirani utavuna sunrise. Usipande pojo duniani ukangoja mchele wa sunrise kwa Mungu, katu haliwezekani, haliwezi kuwa hilo. Na likiwa hilo, takuwa Mungu si wa haki na Mungu si mwadilifu. Lakini utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Leo jambo la mauti takalisitoke kwenye fikra zetu. Kafa bil mauti waidha, mauti yenyewe yametosheleza kuwa ni waadhi. Mwasemaje leo watu namna wanavyokufa? Mwasemaje leo watu namna wanavyoondoka? Mwasemaje leo mtu subuhi uko naye, sasa bao ambiwa qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umebakia na mshtuko kwa kusema sasa hivi nilikuwa naye, sasa hivi nikiteka naye, sasa hivi nikicheza naye, sasa hivi nikila naye.
Lakini kitambo amekufa. Sisi twastahiki kufikiria mauti na twastahiki kulifikiria kaburi. Kaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal qabra awwalul manazili al-akhirah faman naja minha faqad aflaha wa sa'ada wa man udhiba fiha wal iyadhu billah faqad khasira akhiratuha kulluha. Haya maneno haya ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu aliyasema. Kwenye kusema kwake ilikuwa Uthman akiliona jeneza ama akibeba jeneza kulia mpaka fahamu, akikosa fahamu. Akiinuka jamaa humuuliza, ma yubkika ya Uthman, ni kipi kinachokulizwa? Kinachokuliza wewe ni kipi wewe Uthman? Asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal qabra awwalul manazil al-akhirah, kaburi ndio nyumba ya kwanza ya akhera. Ukifaulu kaburini, akhera yako yote imefaulu. Ukihasirika kaburini, akhera yako yote imehasirika. Sasa sisi lazima tuwe na hili kwenye kufikiria mauti, itakuwa tumemwonea Allah tabaraka wa taala haya haki ya kumwonea. Kisha Mtume akafunga maneno kwa kusema, waman arada al-akhira taraka zinata dunya faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa al-haya. Kisha mwenye kuitaka akhera aache mapambo ya dunia. Dunia si lolote, si chochote. Dunia isitughuri, wala dunia isitubabaishe, wala dunia isituhadae. Wacha sisi wana ulimwengu kwenye sisi kukalia deposit, ulimwengu wenyewe sasa hivi wakalia deposit. Haya yanayozuka kila leo, mambo ambayo kwamba hayaingii akilini, mambo ambayo kwamba ya kushtusha, mambo ambayo kwamba ya kuogopesha, kama haya yaliyoko ya LGBTQ. Huu ni msiba na hii ni hatari kubwa. Na wazazi wapendwa, wazazi wetu, naomba niwaambie ya kwamba tuweni na tahadhari na hili jambo. Watoto wetu tuwamiliki vizuri, watoto wetu tuwahifadhi vizuri. Ulimwengu leo watisha, ulimwengu leo waogopesha. Jambo hili limekuwa sasa hivi lapigiwa nguvu ili lipate kudhihirika kila mahali, na ili liwe jambo lionekane la usawa, ambapo kwamba hili ni jambo la makosa. Waligharakishwa watu, waliadhibiwa watu na Allah tabaraka wa taala, kaumu Lut, kwa kupenda tabia hii. Tena wao ilikuwa kwenye kufanya, sio leo sisi kwenye kuhalalishwa kwenye kufunga ndoa, ndoa ya mume na mume, ndoa ya mke kwa mke. Haya si mambo ambayo kwamba yastahiki sisi kuwa nayo. Ukitizama yote ni dalili na ishara kuonesha dunia yenyewe yakalia deposit. Sasa sisi tusiliwazike na dunia. Dunia ni yenye kuisha na akhera ni yenye kubakia. Angalieni huu msikiti walioujenga, Mungu awajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kila mmoja aliyochangia na kontrakta aliyosimamia kwao kwenye kujenga na kwao kwenye kusimamia. Hawakutaka mapambo ya dunia, waliitaka akhera, kwa sababu man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote yule ambaye kwamba atamjengea Allah tabaraka wa taala msikiti duniani, Allah atamjengea yeye nyumba peponi. Ndio akasimama watu kwenye kujenga. Swala langu kwetu sote tulioko hapa na hususan tulioko majirani wa huu msikiti, tunao habari ya kwamba hii ni neema. Wallahi, kupatikana msikiti wa Madinatul Munawwara sehemu hii kwetu ni neema kubwa sana, na neema siku zote yastahiki kushukuriwa, na neema siku zote Yastahiki kumilikiwa, na neema siku zote yastahiki kushikwa. Leo liko tukitoka hapa tukienda tukiswali mbali. Leo kwa umbali wa misikiti ilikuwa tukiswali majumbani, lakini wametoka watu wametuletea msikiti. Ni sisi kupambana nao na sisi kushika msikiti kama huo. Tujazeni msikiti kwa kufanya ibada, tujazeni msikiti kwa kuja kusoma madarasa, tujazeni msikiti kuja kupanga mambo ya umma. Msikiti ndiyo sehemu ya kutengeza mambo. Hakuna uadui ndani ya msikiti wala hakuna hasara ndani ya msikiti. Kwenye msikiti ni faida tupu, lakini sisi twastahiki kuishukuru neema kama hii. Na ukiingia ukiswali na ukifanya ibada, huwa umejifanyia mwenyewe, hukumfanyia mtu yoyote. Kwa hivyo haya aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu kuwa na haya na Mola wake. Faida yake wanazuoni wasema ya kwamba mwenye kumwonea Allah tabaraka wa taala haya kwenye kutomuasi hapa duniani, Allah tabaraka wa taala atamonea haya kumwadhibu yeye siku atakayokutana naye akhera, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anao sifa ya kuona haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna rabbakum hayyun karimun yastahi min abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mola wenu ana haya, kuona haya Mola wenu pindi munapoinua mikono kwenye kumuomba akurejeshe patupu. Ukimuomba hukupa, kwa sababu ana tabia ya kuona haya. Sasa sisi tumuone Mola wetu haya hapa duniani ili atuone haya kesho akhera, lakini sisi tuoneana haya sisi kwa sisi, hatumuonei Allah tabaraka wa taala haya. Siku moja mtaa fulani, mtu mmoja yuwaja na mimi natokeza kwenye kichochoro. Huyu alikuwa vuta sigara, basi aliponiona mbele ya sigara alileta nyuma, na nyuma ya sigara akaleta mbele ili nisipate kuona. Lakini mashehe kwa kula karoti, alhamdulillah, kitambo ikawa tayari nishamulika na tayari nishaona. Swala langu liko kwenye wanionea mimi haya, humonei Mola wako haya? Sawa, ni heshima umenipa kwa kuwa ni shekhe, umeniogopa kwa kuwa ni shekhe, lakini aula anayestahiki kuogopewa ni Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa, ndugu zanguni, tukifunga khutba yetu, ukiwa na jambo la haya si rahisi kufanya maasi. Mmoja asema, waruba qabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya fakana huwa dawau laha walakin idha dhahaba alhayau fala dawa. Asema huenda ikawa mimi kwenye kutotenda maovu kizuizi ni mimi kuwa na haya, lakini haya ikiondoka hapana dawa. Lakini ukiwa na haya ndiyo dawa na kizuizi ya wewe mwanadamu kutomwasi Allah tabaraka wa taala. Angalia mwanamke mwema aliyotangulia, yule ambaye kwamba Umar radhiallahu anhu ilikuwa akizunguka zunguka kwenye majumba, akamsikia mwanamke atokwa na maneno kwa kusema, tatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu lazuzia min hadha as-sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal hayau yakfini wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu. Mwanamke asema, kumekuwa usiku umekuwa mrefu usiku huu na umetisha pambizoni mwake, na sina mimi kipenzi mwenye kucheza naye katika hichi kitanda. Asema sina shaka ni yeye tu, na asema ya kwamba kwenye haya kumtosheleza yeye, na yeye kwenye kumuheshimu Mola wake, kumwogopa Mola wake na kumtukuza mume wake, hataki mwanamume mwingine kwenye kupanda katika kitanda chake. Huyu mwanamke Alikuwa na tabia ya haya, aliona haya kwa kumkirimu mume wake, aliona haya kwa kumwogopa Mola wake, aliona haya kwa kuwa haya yamzuia yeye kwenye kufanya la makosa. Lakini leo kimsiba ilipokuwa ikitizamwa haya mambo, ni yule bwana alikuwa ametoka kwa ajili ya Mungu. Leo sitwagura vitanda kwa sababu ya masana. Leo twaenda kukesha na marafiki na ukamuata binti wa watu kitandani. Ni ishara gani tunaonesha? Ni mafunzo gani tunaoyatoa? Twawaelekeza wapi hawa wanawake ikiwa sisi tutaacha vitanda, ikiwa sisi tutagura kwenye vitanda tukaketi maskani kwa kula mgokaa na kwa kula marungi na kuvuta bangi na kufanya ambayo kwamba hayastahiki? Fanya ufanyavyo, wala si ruhusa kwenye kufanya, lakini hakikisha mapema umerudi nyumbani kwako kwa mke wako kuhifadhika na wewe kwenye kujihifadhi. Yote haya tutakuwa nayo ikiwa sisi tutakuwa na haya kumwonea Mola wetu. Napenda kutangaza insha Allah biidhnillahi karim, takuwa pamoja na nyinyi kila siku ya Ijumaa, Allahumma ikiwa itatokea dharura yoyote. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala tubariki, na muomba Allah tabaraka wa taala afungue vifua vyetu kwa kutupa ufahamu katika dini na ufahamu wa kufanya mambo ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mujaddadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.